Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida tuletea matukio mbalimbali ya burudani, filamu, music, lakini leo tupo kwenye kiwanda cha filamu kidogo na nimekutana na producer wa filamu, namzungumzia Maimuna Kiganzi kama sikosei, ni producer na ameshafanya kazi kadhaa ambazo zinafanya vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo leo limetukutanisha zaidi ni issue yake bana. Huyu ni milionea mpya mjini bana. Ameshinda kesi mahakama Kinondoni juni 3 mwaka 2020 na kesi yake ilikuwa ni kesi ya masuala ya ni copyright ambazo mara nyingi COSOTA amekuwa wakizisimamia, lakini huyu binti, bado nasema ni binti, ameshinda kesi na kituo kimoja cha TV kikubwa Tanzania kinatakiwa kimlipe zaidi ya milioni 100 na kitu.
Naitwa Lupakisyo Mwambinga. Mahakama ya Kinondoni pale tuna kesi tatu. Lakini katika hizo kesi tatu, kesi moja ambayo tayari imeshaisha na mwanachama wetu alipata ushindi wa hilo shauri. Kwa sababu kesi hiyo ni ikishatolewa maamuzi tunasema ni public document. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akaja hata ofisi za COSOTA akapewa nakala ya hukumu.
Sasa unaweza kumtaja tu ni nani?
Anaweza, huyo alikuwa ni msanii, nafikiri sio jina kubwa sana, ni msanii wa filamu.
Ah, okay.
Ehe, anaitwa Maimuna Kiganzi.
Ah, Maimuna. Ah, okay.
Yeye filamu yake ilikuwa imerushwa katika moja ya kituo vilivyopo hapa na lakini bila kupata ridhaa kutoka kwake. Ehe, kwa hiyo kutokana na kutoridhika na hilo, sababu sheria inataka ili utumie kazi yoyote ambayo inalindwa na sheria ya kimiliki, yani ni kazi ya ubunifu, ni lazima upate ridhaa kutoka kwa mmiliki. Kwa hiyo filamu yake ilirushwa, lakini bila yeye kutoa ridhaa ya ile filamu irushwe.
Kuruhusu.
Kwa hiyo akaenda mahakamani na mahakama imemwawadi alipwe fidia ya ipatayo ni milioni 198.
Haya, baada ya kesi ile kushinda, na sasa hivi ndio huyu tunamuona furaha yake ni issue hizo za mtonyo soon unaingia. Maimuna producer, mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Safi. Kwenye introduction niko sahihi yote niliyozungumza, kuna kesi umeshinda. Tulikuwa na COSOTA hivi karibuni wakatueleza kwamba miongoni mwa wateja wetu ambao tumeweza kushirikiana nao vizuri na wakapata haki zao baada ya filamu zao kuonyeshwa kwenye TV bila wao idhini yao, wakamtaja Maimuna, na nikasema nitamtafuta Maimuna niongee naye kidogo kuhusiana na hii issue. Tunasikia umeshinda milioni 100, kesi imeamriwa na mahakama Kinondoni na unatakiwa ulipe milioni 100. Hili likoje?
Kwanza niseme kwanza kwa sababu COSOTA wamewapa hizo taarifa, then kwa niaba ya COSOTA, kwa sababu COSOTA ndo wanatusimamia, then nitalizungumzia. Ni kweli tulikuwa na kesi na kituo nisingependa kukitaja kwa sababu still bado ni wadau wangu wazuri tu. Kwa hiyo tulikuwa kweli na hiyo swala likaenda mpaka likafika mwisho, na ni kweli mahakama iliamuru anilipe kiasi ambacho sitapenda kukiweka wazi publicly.
Lakini zaidi ya milioni 100 nimesikia.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuambiwa bana kesi yako imeamriwa ulipe milioni 100, ulijisikiaje?
Ah, of course lazima nijisikia vizuri kwa sababu wakati naenda kule was like, hey, am I gonna win this case? Hey, what's gonna happen next? Evil. So nilivyoambiwa this is a win, it was amazing.
Watu wamepokeaje? Rafiki zako?
Ah, afu sijamwambia mtu yoyote.
Eh? Kale wote unajua.
Of course sijamwambia mtu yoyote. Hivyo, yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua sometimes ukimwambia kila mtu kwamba okay, I just won the case, I wanna feel like umewin a jackpot. Kwa hiyo kwa kifupi nasema napenda kuwashukuru wote ambao wametusaidia kwa sababu COSOTA walikuwepo, bodi ya filamu pia walitushirikiana na sisi kwa karibu kabisa, na pia upande wa sheria pia tulishirikiana vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hicho kabisa.
Labda kwa watu wasiokujua, tutaje kituo, nini kilitokea mpaka ikafikia hatua hiyo?
Okay, sitaki kutaja kituo kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye bado nakuwa, na stakeholders mengi ambao nitaweza kukutana nao na nakutana nao mpaka sasa hivi. Wale watu wote wale ni stakeholders kwa sababu mimi hii ni career yangu kwenye movie hiyo, ndo maana sitaki kutaja kituo. Lakini kitu kilichotokea ni kwamba ile movie kuna mtu aliichukua bila idhini, akaenda akaiuza huko alipoiuza hivyo, wakati sisi tukiwa katika process za kubadilisha, kuitoa katika mchakato ule uliokuwa mwanzo kuweka katika mchakato mwingine. Kwa hiyo ikatokea kitu kama hicho, mtu akaichukua akaipeleka, yani tuseme ni kama ameiiba, tuseme ni kama, sio nisemeje, lugha nzuri tunaweza tukasema kaiba akaiuza, ni kitu kama hicho. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali ikapelekea kutoa na sintofahamu kidogo, na kwa sababu nyuma ya ile kazi kuna watu, then wakatushauri kwamba tuchukue hatua za kisheria. Tukapata na mtu akatushika mkono kwenye masuala ya sheria, Tukafanya masuala ya kisheria kwa maana ya kufikisha katika vyombo husika, then na sheria nayo Mwenyezi Mungu akafanya wepesi, hukumu ikatoka, ni hivyo.
Okay. Kwa hiyo mna uhakika kupata milioni 100 mpaka sasa?
Hapo sipendi kupazungumzia sana. Singependa kupazungumzia sana, lakini ni kweli COSOTA walivyowaambia kwamba mimi miongoni mwa wateja wao, kwamba ni mimi ambazo kesi zetu zimeweza kusikilizwa, ni kweli, na nashukuru pia uwepo wa COSOTA pia.
Okay. Bila shaka zaidi ya milioni 100 ni hela nyingi sana. Tulishuhudia kesi kama hizo ya Mwana FA na AY dhidi ya kampuni moja kubwa ya mawasiliano nchini Tanzania, na walishinda pesa nyingi zaidi ya hela hizo na walilipwa. Tunasikia hivyo. Ni pesa ambayo inakuja, tuseme sio kwamba hukuitarajia, huenda uliitarajia, lakini kwa mbali zaidi na sio kwa njia hii. Utafanya nini sasa?
Mi ni mjasiriamali, mbali na movie nafanya vitu vingi, na deal pia na manufacturing in a small scale manufacturing. So in case hela hiyo ikitoka, nitaboresha vile ambavyo nimevianza, kwa sababu kwa wanaonijua na wanaoniangalia, they know how far nimetokea, nimeanzaje, nimeanza chini sana, hata hivyo nimeungaunga sana kufika mpaka huko nilipofika. Kwa hiyo iwapo itatoka, nitaboresha ujasiriamali wangu wa manufacturing na media, kwenye media na filamu nyingi, na nikipata mtu wa kunishika mkono pia, zipo nyingi nzuri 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 zinakuja.
Okay. Kwa hiyo pia tuta invest kwenye movie pia, sio tu.
Yeah, kwenye movie, yeah, nimekwambia nafanya media na manufacturing. Kwa hiyo kwa maana kwenye movies ni sehemu pia kama nimeweza kutoa ya kwanza, kuna ya pili na ya tatu ambazo ziko ndani, kuna nyingine ambazo ndo ziko kwenye maandishi. Kwa hiyo ni sehemu ambapo nitainvest immensely kwa sababu napenda sanaa, naangalia sana movies, it's my passion, yani my free time, my hobby and everything. Kwa hiyo watu ambao wanaangalia, wanatengeneza movies, yeah, I'm coming.
Una produce movie, unaandika, si kwamba sikosei.
Yeah.
Kuna changamoto ambayo iko sasa hivi. Wengi wanasema filamu za kibongo si nzuri sana, hazivutii sana, ndio maana watu wanaangalia sana Korea. Upcoming wewe tayari una kazi kadhaa, unaonaje hiyo kama ikiwa ni challenge ambayo lakini ni opportunity kwako?
Actually, cha kwanza siwezi nikaichukulia kwamba eti ni challenge kubwa sana, kwa sababu kila mtu anakuja na mindset yake. Sisi wote hatuna akili moja, kila mtu na akili yake. Kama walikuwepo ma legend na wakafanya vitu vikubwa wakati ambapo watu hawakuwategemea, then wategemee vitu tofauti kutoka kwa watu kama sisi ambao tunakuja tunakuta soko liko tofauti, tunaingiza idea zetu tofauti na tutatoa output tofauti, maana kitu tofauti tunachokiingiza kitatoa output tofauti. Kwa hiyo wategemee kitu kama hicho. Kikubwa ni waombe ambao ni wadau wetu wasipende tu kukazania msanii fulani kwa sababu ana title, basi wanamwangalia huyo huyo kwa sababu ana title. Kuna wengine kibao ambao wana kazi kubwa, lakini kwa sababu hawapewi support hawaonekani. Hicho. Kwa hiyo it's not about the challenges, it's about ile tuseme ni mapokezi. Mtu anapotoa kazi yake wanapokeaje? Kuna ma underground wengi wana idea kubwa, kuna wengine hata kutoka hawajatoka wana uwezo kufanya vitu vikubwa, lakini tasnia yetu inawaangalia nani? Wale wakubwa wakubwa tu. Ndio hivyo, ili wewe mpaka upenetrate watu wakuone lazima utumie nguvu za ziada. Ndio hicho.
Ukiwa kama producer, tasnia ina wasanii wengi sana na mengi yalikuwa yanazungumzwa kwamba kuna ambao hawana weledi, wako kwenye tasnia, sio ndio wanaharibu tasnia. Una mtazamo gani kuhusu hii tasnia?
Weledi kwa maana ya kazi zao
Hawana taaluma, wameingia tu, wengine walikuwa ni warembo, walikuwa wanazungumzia tu, walikuwa mamisi na
Okay. Okay. Hapo kwenye masuala ya weledi na taaluma nimekupata kidogo, lakini tunapozungumzia sanaa, sanaa ni talent. Talent zinakuzwa. Mtu anaweza akaja na sanaa yake akaanza akawa anafanya vibaya vibaya, then ukamchukua ukamwingiza katika elimu, ile elimu ikamsaidia zaidi akawa bora zaidi. Lakini anaweza akawa na elimu yake na bado asifanye chochote. Ni sawa na utangazaji. Kuna watu wana madegrees lakini hawezi kusimama mbele akamhoji mtu. Degree anayo kaishikilia mfukoni, lakini hawezi kukaa na mtu akazungumza naye. Lakini kuna mtu ana talent hata certificate hana, lakini ukisimama naye akakuzungumza anakuuliza maswali ambayo wewe mwenyewe unasema, "Oh yes, that's a journalist." Kwa hiyo tufike wakati tuangalie kwamba haya ni masuala ya talent zaidi. Tunahitaji kupata zile talent ambazo ziko vizuri. Tukishazipata zile talent tuziendeleze. Sasa hivi soko la, I mean, globalization imekuwa kubwa zaidi. Watu wanaweza kuangalia kazi za Tanzania in a blink of an eye. Kwa hiyo vipaji vikiinuliwa, Tanzania itaangaliwa katika engo nyingine. Tumeona kwenye music Diamond anatuwakilisha vizuri sana. Basi ifike kwenye movie napo watoe watu watoe nafasi kwa watu upcoming kama sisi, tuwaoneshe zile talent tulizonazo, najua tutafika mbali.
Kwenye movie naye anawakilisha sasa hivi.
Kwa mimi binafsi nawaona wengi na wakubali wengi, ila nampenda zaidi Gabo Zigamba.
Yeah, Gabo Zigamba, namkubali Gabo Zigamba, sijui kwa nini, lakini movie zake nyingi kwangu mimi zinabamba. Sisemi kwamba wengine wanakosea, ila Gabo ananivutia zaidi.
Nani ana force sana?
Naomba hilo swali nisilijibu.
Unataka tudanganye?
Ana force kivipi? Mimi ni producer, of course, yeah.
Wakati mwingine unamwangalia huyu hawezi, hayupo kwenye hii tasnia kabisa.
Sasa nikiwa kama producer sitakiwi kumvunja moyo mtu, unatakiwa kumpa moyo mtu ili aendelee zaidi.
Nani akaze buti zaidi?
Kila mtu anatakiwa kukaza buti zaidi.
Huenda akawa unaogopa kuwataja.
Hapana, lakini kila mtu anatakiwa kukaza buti zaidi. Unajua kuna kitu kimoja, eh? Tunaambiwa kitu kimoja, you can be anything you wish to be as long as ukiamua kukifanya ukaput all your effort to it. Kuna watu hawazaliwi wachezaji mpira, lakini wanajifunza na wanakuwa wachezaji mpira wazuri. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa hana talent ya uigizaji, lakini akajifunza, akaenda shule, akawa mwigizaji mzuri. Na wenye talent za uigizaji wakafanya uigizaji, lakini kwa sababu ya talent tu hajaenda shule bado akawa chini. Kwa hiyo it's a matter ya kuput your effort to what you're doing. Hicho tu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kukaza buti kwa sababu sasa hivi market inaenda kuwa very stiff kutokana na watu wengi wanataka kuingia huko. Watu wengi tunataka, so wanataka, tunataka kuja huko.
Okay. Siku ya kwanza kushinda, kuambiwa bwana kesi yako imeamriwa ulipe milioni 1, ulijisikiaje?
Ah, of course lazima nijisikia vizuri kwa sababu wakati naenda kule was like, "Hey, am I going to win this case? Hey, what's going to happen next?" Evil. So nilivyoambiwa this is a win, it was amazing.
Watu wamepokeaje?
Ah, afu sijamwambia mtu yoyote.
Eh?
Of course sijamwambia mtu yoyote. Eh, hivyo, yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua sometimes ukimwambia kila mtu kwamba okay, I just won the case, I wanna feel like umewin a jackpot.
Usikupige virungu ama?
Yani hivyo. Kwa hiyo.